Kama wote mnavyofahamu, shughuli za kuzima mwenge zinafanyikia mkoani Geita katika wilaya ya Chato, na wizara yetu inashiriki katika shughuli hizi za kuzima mwenge. Kama kauli mbiu ilivyo ya mwenge kwamba tutumie TEHAMA kwa maendeleo ya taifa na kwa mafanikio na uzuri, basi na sisi tumeshiriki tukiendelea kusisitiza kwamba wananchi watumie TEHAMA kwa maendeleo, watumie TEHAMA kwa manufaa, lakini wasitumie TEHAMA katika kupotosha na kutumia kwa mambo yasiyofaa. Tunaendelea kuwaomba wananchi waendelee kutumia mitandao ya kijamii, lakini na sisi tumeendelea kusimamia na kudhibiti matumizi ya TEHAMA, kuhakikisha taasisi zote zenye mahitaji ya kutumia TEHAMA katika utoaji huduma zinafanikiwa kutoa huduma kwa kutumia TEHAMA, ambapo wizara yetu imekuwa ikiwezesha taasisi mbalimbali kutoa huduma mbalimbali. Tuna miradi mikubwa miwili ambayo tunaitekeleza kama kipaumbele katika wakati huu. Mradi mmojawapo ni mradi wa anwani za makazi na postcode. Mradi huu unagusa wananchi, hivyo ni muhimu wananchi kuufahamu, ni muhimu wananchi kuutumia, ni muhimu wananchi kuuendeleza na kuulinda mradi huu. Mfumo wa anwani za makazi ni mfumo unaotambulisha mahali mtu alipo au anapofanyia biashara au anapoishi, kwamba mtu anajulikana anakaa sehemu gani kulingana na yeye alipo. Ili mfumo huu ukamilike na kuitwa anwani ya makazi, unatakiwa kuwa na vitu vitatu. Jambo la kwanza, inatakiwa kuwa na namba ya nyumba, lakini kitu cha pili ni jina la mtaa, na kitu cha tatu ni namba maalum ya postcode, ambayo namba hii inatolewa kwenye kata. Sasa katika kutekeleza hili, ili mwananchi awe na anwani kamili, nchi yetu imegawanywa katika kanda, na kila kanda ina mikoa yake na wilaya zake, lakini mwisho wa siku kila eneo linakuwa na kata. Kwa hiyo hii namba maalum ya postcode imetolewa kwenye kila kata, na kata zote nchini mpaka sasa zina postcode kwa maana ya namba maalum ya kata. Sasa kwenye maeneo ya makazi ya wananchi kunakuwa na barabara mbalimbali zinazotumika na wananchi. Hizo barabara na njia ndizo zinazopewa majina. Kwa hiyo zile barabara zikipewa majina, namba za nyumba zinatolewa kwenye makazi ya wananchi, iwe ni nyumba ya kuishi au nyumba ya biashara au nyumba ya sehemu ya kutolea huduma, inapewa namba ya nyumba. Hivi vitu vitatu vikiungana, basi mtu anakuwa na anwani ya makazi ambayo anakuwa anatambulika alipo au anapoishi au anapofanya biashara, ambapo inakuwa rahisi kwake kupatikana endapo atahitajika. Mfumo huu umekuwa na faida mbalimbali. Faida kubwa nitataja chache. Faida ya kwanza, inarahisisha utambulisho wa mwananchi mahali alipo. Lakini faida ya pili, inarahisisha ufanyaji biashara mtandao, kwa sababu katika biashara mtandao mtu atahitaji kuwa na anwani ya makazi ili afikishe kile kitu kilichonunuliwa eneo pale mtu alipo. Sasa mtu akiwa na anwani ya makazi ni rahisi kufanya biashara mtandao ili zile bidhaa au huduma anazouza au kununua zitamfikia pale alipo. Sasa kwa watu wengi kuingia au kwa wafanyabiashara wengi kuingia katika biashara ya mtandao, wananchi wanaweza kujiajiri, kwa sababu mtu akiuza au kununua ni lazima kile kitu alichonunua kitoke kule kilikouzwa au kilikonunuliwa kiende kwa mteja aliyekinunua. Kwa hiyo patapaswa mtu ambaye atakichukua akipeleke kwa yule mteja aliyekinunua. Kwa hiyo vijana wengi watapata ajira kwa kujiajiri kusambaza ile mizigo inayouzwa kupitia mtandao kupeleka kwa wateja mbalimbali. Lakini faida nyingine ya mfumo huu wa anwani za makazi ni kuongeza usalama kwa wananchi. Wananchi watapata usalama kwa namna gani? Kwa sababu wananchi wanatambulika walipo, ni rahisi kupata huduma za kijamii na huduma za dharura. Kunatokea suala la moto, mwananchi anajitambulisha tu kwamba niko barabara ya Jineri nyumba namba 5. Kwa hiyo gari ya zimamoto itakwenda moja kwa moja ikijua kabisa kwamba barabara ya Jineri iko eneo gani na nyumba namba 5 iko upande gani, anafika na kutoa huduma kwa wakati na kwa mafanikio zaidi. Lakini pia itarahisisha wananchi kuongeza mapato, lakini pia na mabenki kupunguza riba. Mabenki yatapunguza riba kwa Sababu sasa wakopaji watakuwa wanajulikana wanapatikana wapi. Kule kujulikana tu unapatikana wapi, ni rahisi yule mtu wa benki akikukopesha, kukitokea lolote au kukitokea unahitajika, inakuwa rahisi kukupata kwa sababu unakuwa unajulikana anwani yako ya makazi ilipo. Utekelezaji wa mfumo huu umeendelea mpaka sasa tumefika kwenye kata 135 katika kata zote nchini. Nina mambo mawili kama sio matatu ya kuwaomba wananchi. Kwanza, waendelee kupokea elimu hii ya anwani za makazi. Wanaweza wakafika hapa kwenye banda la wizara lililoko kwenye viwanja hivi vya maonesho Chato kwa ajili ya kupata elimu zaidi ya namna ambavyo mfumo unafanya kazi, faida za mfumo, na wao wanaweza kushiriki kwa namna gani katika kuhakikisha mfumo unatekelezwa. Lakini jambo la pili ni kuhakikisha kwamba wanaulinda mfumo uliowekwa, kwa sababu miundombinu iliyowekwa imetumia fedha za serikali, imetumia fedha nyingi. Wananchi tuhakikishe tunaulinda na kuepuka na wale wanaoharibu kwa namna moja au nyingine. Unakuta nguzo zimegongwa, zimeanguka, vibao vimekunjwa, havisomeki. Wananchi tujitahidi kulinda na kuhakikisha huu muundombinu unakuwepo ili uweze kuwa na manufaa yaliyokusudiwa. Lakini swali la ishu ya tatu nayo washauri wananchi ni kuutumia mfumo huu ili manufaa yake yaonekane. Wananchi tujitambulishe kwa kutumia anwani za makazi, namba za nyumba zimewekwa kwenye nyumba zetu, majina ya mitaa yapo kwenye mitaa yetu. Basi tutumie anwani za makazi katika kujitambulisha, itarahisisha matumizi na kuonyesha faida za mfumo huu uliowekwa kwa fedha nyingi na wenye faida kubwa kwa wananchi.